Simba imetaradadi, Simba inanukia marashi marashi pamoja na mambo safi. Wewe mshabiki wetu wa soka, tunakukumbusha tena na ni hali yako njema kabisa, na tunakushukuru tu kwa kuwa mwanafamilia wetu. Lakini kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi kwa kusubscribe, basi chukua dakika hii hapa hii na sekunde hizi kadhaa kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili uweze kujiunga na familia yetu na usiachwe na habari pamoja na zote ambazo zinazidi kujiri na kutrend mitandaoni kila siku. Sasa kuna hili sakata linalomhusu huyu aliyekuwa msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara kuhusishwa na kurejea klabuni Simba Sports Club. Na hii yote imetokana na vile ambavyo tunajua nafasi yake ya Manara imekuwa covered ama imechukuliwa na Ally Kamwe, na ndio maana sio rahisi tena kwa Manara kuweza kupata uzungumzaji mkubwa pale klabuni Yanga, na ndio maana mashabiki wamekuwa mguu mmoja ndani mwingine nje, wengine wakizungumza mengi kudai kwamba Manara hana muda mrefu Simba, wengine tunampa miezi kadhaa tu pale Young Africans ataondoka na kwenda Simba Sports Club kwenda kukipiga huko kama msemaji wa timu hiyo. Lakini bado tunaona tetesi ni nyingi sana, mambo ni mengi yanayozungumzwa, na ukiangalia wachezaji wenyewe pia wa Simba baadhi yao kama Kapombe, yeye amekuwa tayari kumpokea Manara kwa sababu alikuwa naye muda mrefu na anaona hana shida yoyote ile ambayo huenda itakuwa ikisumbua na kueleza kuzingua mambo mengine, lakini anaamini kwa uwepo wa Manara vibe itakuwa kubwa sana na wataleta hamasa pia kwa upande wa mashabiki ambao walikuwa wamevunjika mioyo, kwa sababu Manara kwenye sekta ya uhamasishaji tunajua huaga hayuko kipolepole, amebobea vilivyo na yuko vizuri kweli kweli, yani yuko vizuri na ana hamasa ya upekee kabisa, na ndio maana Simba haoni ajabu Manara kurejea klabuni hapo, kwani wanaona tu ni kama katika masuala mazima utafutaji wa tonge la ugali, binadamu kuhama hapa na pale kisha kurudi, hamna shida, madhari tu hajafanya mabaya wala kumuumiza mtu, basi wao wanamkaribisha tena klabuni hapo.